Jamani, maiwi uchungu.
Bwana we.
Uchungu, maiwi uchungu jamani.
Nani kuwa na nani kuwa na heshima bwana.
Unashika ngoja ngoja wifi unashika kwenye kiuno unagusa.
Dada, dada.
Wapi?
Ui jamani kwenye kiuno mgongo yani.
Emsubi mama ya. Emsubi basi kwanza jamani.
Uchungu.
Kaite bajaji, kaite bajaji, kaite.
Uchungu. Kachukua bada bada chukua mwite bada bada bajaji.
Boda boda ya nini bajaji? Yaani hawa wasusi wa siku hizi anakusuka ovyo ovyo ili mradi urudi saluni kwake, nywele hazina hata wiki hizi jamani, zetu zimefumuka.
Odi. Odi.
Karibu.
Maiwi huyo. Aya, tishati andala hapa mgeni wako leo. Si alikwambia Punyeto?
He, we Punyeto huyu nani?
Wana sister, sikiliza. Hapa yenyewe ni mamtu wangu. Yaani kiufupi wewe ni wifi yako.
Ha.
Kama alivyokuambia, mimi ndo wifi yako. Nilikuwa mke wa mtu lakini mume wangu nishaachana naye kwa ajili ya huyu hapa mdogo wako. Hapa unionavyo nina kijusi chake. Ndo nitakuwa na wewe hapa sasa, tutaishi wote hapa. Habari ndo hiyo maiwi.
Sasa huyo Punyeto mwenyewe siku nanga inapaa na kula ugali wangu mimi, amekuleta na wewe mtakula nini? We Punyeto huyu
Wana sister, wewe nisikilize vizuri. Hapa yenyewe tutaishi naye siku mbili nini ile anasebenza. Ushaelewa ile?
Mtaenda kutafuta chumba mkapange.
Tutakuwa wote hapa, tutabaruza wote. Mimi ndo nishafika hapa, nitaenda wapi?
Sasa sister, hebu nisikilize.
Na mimi nina kiumbe chake huyu.
Wewe na kiumbe changu, sasa ataenda wapi? Wana sikiza, oa, mamtwe, sebenza ndani.
Basi nawe pokea begi. Wewe na hata mapenzi yanakushinda. Ushamchefua huyu mtoto wako kutumboni.
Mama mtu achana naye, sebenza ndani basi.
Ah. Nachefukwa mnakelekwa. Nani? Maiwi. Basi na wewe nini? Pikaga basi hata chakula hapo nipoze injini maana mtoto wangu kutumboni ana njaa hatari.
Yala, yala Punyeto, Punyeto ili balaa gani umeleta ndani ya nyumba? Kamuokota wapi huyu jamani?
Maiwi! Maiwi!
Hey.
Maiwi!
Hey.
Uende shughulini? Mbona hadi dakika hii hujadamshi? Sio sketi sio blauzi. Mbona sikuelewi?
Mimi mwenzangu shughulini siendi, hapa mtaani wananisema siendi kwenye mashughuli ya watu, lakini mambo ya shughuli shughuli uswahili uswahili, haya mchango nimetoa ila kwenda.
Tatizo lako una ushoga, una ujirani asokujua nani? Utajuaje majambo ya watu? Mimi acha niende kwenye majambo ya watu, maana mimi bi harusi mtarajiwa. Nisije nikakosa watu kwenye jambo langu mie, ngoja nikajichanganye. Wewe utajijua mwenyewe.
Sasa wewe hapa si mgeni mtaani, anakujua nani? Harusi nimekuja kualikwa, wewe umeisikia tu kwa mbali kama naalikwa harusi. Unaenda huko nani anakujua umealikwa?
Hakuna anayenijua, hakuna ananifahamu, lakini kama nimealikwa kijola nishakikata namna hadha, na kwenye shughuli yao naenda kutimua vumbi. Kwa wasonijua watanijua. Punga la mapunga nimetia ndala.
Sasa wifi, basi wewe unaondoka hata umefanya shughuli za hapa unanisaidia. Wewe kukicha tu kiguna njia.
Wifi, usitake kuninyausha nafsi. Usinikalie kooni kabisa. Kwani huyo kaka yako kakwambia kaleta mfanyakazi hapa? Eh? Usitake kunijia juu kabisa. Tena usiniendee mbio. Niache mimi niende kwenye shughuli yangu kwa naenda harusini.
Na Kijola amekata sare. Ah, huyu anayaweza huyu. Hey, Punyeto umeleta balaa. Hey.
Wana sister vipi hapo?
Ulivyoondoka ulinisalimia, uliniaga. Maanake siku hizi unajiondokea tutoka uwe na huyo mwanamke.
Mamtu. Mamtu. Huyu hayupo. Wana sister. Na sister.
Punyeto. Hivi wewe Punyeto unashindwa kugonga mlango kistaarabu? Yaani unagonga mlango kama umekuja kunidai kodi.
Wasikia, mamtu yuko wapi?
Mimi, mama mtu yuko wapi unaniuliza mimi? Mimi umeniweka mlinzi wa kumlinda mwanamke wako hapa? Kaenda kwenye shughuli kwa mama Agata huko.
Basi baridi, funguo kaeka wapi?
Sasa fungua kaeka wapi? Mimi ndo uliniweka hapa kwa ajili ya kupokea funguo zenu. Kaondoka nazo kwani kafunga?
Nafunga ndio sana haja kuuliza funguo hapo.
Ai. Utapamba kisha utasherehekea. Afu wewe Punyeto, wanawake wote waliojaa mjini umeenda kuchukua ile gumegume liloshindikana na mitume, wewe umeyakanyaga mdogo wangu. Yaani wewe safari wewe utajuta. Yule kakuzidi akili paka ujanja. Kaenda kwenye shughuli hajaalikwa, kijola cha sare amekata. Oya, kazi unayo afu wewe.
Ila sister usijisahau kwenye na kiumbe changu.
Kiumbe wewe, kiumbe mzito. Kiumbe gani unayemzungumzia wewe? Kwanza umeenda kumbebesha mimba mwanamke wa watu. Kwa nini? Mke wa mtu yule utarogwa. Siku hizi wanaume wanaongoza kwenda kwa waganga kuliko wanawake. Wewe unaitafuta kaburi wewe. Wewe.
Sasa baridi hapo wenyewe unazingua bwana.
Unasemaje wewe mpumbavu? Punyeto unasema? Punye? Oho.
Bamkali, ngoja nikupe mchapo.
Hebu tulia uniambie nini? Kwanza funguo hapo ipo wapi?
Funguo nimepoteza shughulini huko. Ngoja kwanza nikwambie.
Hiyo harusi ilikuwa ni kituko, fedhea. Huyo bibi harusi hakuna hata alomtunza. Ndo kwanza watu wanamuomba nauli. Alikuwa hata na watu wa maana, ila mimi nimeamsha vepe kama unavyonijua, wasionijua wamenijua. Watu pungasese pungasese. Punga. Yaani nimewatimulia vumbi huko.
Kama mkali kuhusu mlango hapa nafanyaje?
Sasa kuhusu mlango hapo, si ukakope uvunje huo mlango? Ngoja nikwambie. Kwani dadako hajapika kwanza?
Dada hajafika.
Sasa kama dadako hajapika si ukapike wewe? Unamwambia nani kama dadako hajapika? Babkali, sasa mbona unaondoka? Yaani wewe unamsikiliza dada yako eh? Maneno anayokuambia ya uongo unamsikiliza, unaungana na dada yako si ndio? Sasa kwa taarifa yako na mimi hapa naenda tena shughulini. Hapa sipoi siboi. Ngoja ni
Yaani unajifungia ndani na huyo mwanamke kama mnaumwa ugonjwa wa ajabu. Mbaya zaidi anakufanyisha kazi, anakufulisha, anakuoshesha vyombo. Yaani mdogo wangu niko na macho yangu mawili haya anajionea jinsi gani unavyofanywa bwege. Nikifa wewe utakuja kudhalilika vibaya wewe.
Bwana sister, sio hivyo wewe.
Ni vipi?
Mamka anaumwa yule.
Wewe koma, jishikilie, jikamate. Anaumwa anaumwa nini yeye ndo kwanza?
Kwani hujui kama kuna kuumwa? Usokuwa na huruma wewe Fedhuli Bedui. Kibudu wewe. Kwanza nimeambiwa kliniki nisifanye kazi ngumu, nitaharibu kijusi changu hiki kilichokuwa tumboni. Wewe usichokielewa kitu gani?
Au sio? Sasa sikiliza, wewe jiandae, kesho unaanza kazi, mshahara 500,000. Unajua maisha yetu. Na hichi kizaazaa ulichokileta cha kuleta huyo mtoto, fanya kazi. Kesho asubuhi unaenda kwa madam kule, nishaongea naye.
Ah, maiwi unalana, maiwi unalana. We umeweza bila nguvu kumtafutia kazi Bamkali. Kwanza kwenye 40 ya mtoto wangu nataka nialike watu kama wote, wakina Jikeshupa, wakina nani sijui Mariam Saula, wote niwaalike.
Wewe alika kina Jikeshupa, Mariam Saula na Mapozi, sijui Masharafu, utajua mwenyewe. Mi kazi nimetafuta kwa ajili ya huyu kijana wangu pamoja na huyo mtoto aliombeba tumboni, sio kwa ajili yako.
Lazima uwajibike kwa ajili ya shangazi yako aliyekuwa tumboni huku. Unauliza nalo twitwi. Sasa sikiliza. Hiyo kazi uliopata nataka ukachangamke huko unitafutie mimi hela ya mtoto wangu. 40 yangu nataka nidabuke, mambo yasipoe, si unanijua balaa langu.
Precious mtu yupo ndani.
Mimi nakwambia mambo ya 40 unaniambia unachoma ndani. Bamkali.
Punyeto, unataka kuniua. Unataka kuniua we mtoto. Nimekutafutia kazi ili mradi na mimi majukumu mengine yanipungue. Lakini usikii, maskini ya Mungu. Ndo kwanza unajifungia kama utumbo humo ndani na huyo mwanamke wako. Nimepigiwa simu hujaenda ofisini siku mbili. Haya, kwa nini hujaingia kazini?
Kwa sister, mamkali kwa jisi vizuri.
He? Eti mamkali hajisikii vizuri. Hivyo unaacha kufanya kazi kuangalia maisha yako.
Yaani nimekaa huko ndani sio kama nilikuwa sipo. Nimesikia ushuzi wako wote waliokuwa wanazungumza. Mimi ndo nimemwambia asiende kazini. Kwanza kwa kazi gani? Kazi ambayo haina hata mapumziko. Kila siku kazini we, hakuna hata anachokipata, anazidi kufaidisha watu huko.
Ai.
Mimi huko nazidi kukongoroka, alafu akawafaidisha watu. Nimemwambia leo asiende kazini.
Kwa hiyo unavyosema eti nilivyokuwa uko ndani nilikuwa nakusikia, unafikiri mimi naongea hapa kwamba nateta? Nilikuwa naongea ili usikie na ujue kwamba mdogo wangu umwache akafanye kazi, kwa sababu wewe kutwa unataka kula mama, manake hiyo mimba imekuwa ndo kila siku mama uletewe hichi, uletewe kimfuko hichi. Nisikilize, huyu anatakiwa afanye kazi. Baada ya wewe kuna mimi ndugu yake. Wewe naomba uende kazini, sawa eh?
Msabasi we. Hakuna kwenda kazini. Kwa kazi gani? Kazi haina hata marupurupu. Ananyonywa tu mmiliki wa password za moyo wangu. Nimeshasema hakuna kwenda kazini. Alafu kwani wewe Maiwi unataka uolewe wewe na huyu kaka yako?
Ah, ananivunjia heshima.
Eh? Jamani nyewe huyu wifi anachekesha kama sio wifi yako.
Wewe Punyeto, kwa nini lakini unaleta hivi? Wewe mbona unataka kuniletea balaa humu ndani? Punyeto, unaona mabalaa unaniletea mimi nakupenda nyumbani mimi Punyeto.
Unamwona alivyokuwa mnafiki? Nakwambia kila siku huyu dada yako ni mnafiki. Haya kapigwa. Analia nini? Anajilisha ili aonekane kama mimi sina heshima.
Punyeto natukana mwanamke natukana mtoto wangu.
Nini? Umnafiki. Sio kwa taarifa yako, mimi umbea na umudu, unafiki na umiliki.
Jamani, Mungu ni wapi mimi?
Jamani mimi kijusi changu mimi kinapitia mateso. Chumba chako huku unaenda wapi huko siko dada yako? Au unataka utembee na dada yako na wewe?
Shangazi umekuwa jini, toka uache vipako. Jamani, mbona niliacha hapa? He?
Likomeo na likuta wazi 10,000 ilikuwa kwenye meza ya kioo. Nani wifi?
Mimi ndo nilofungua huo mlango, uliacha mlango wazi huo, nikaingia nikachukua shilingi 10,000 nikaenda zangu kutunza. Uko hapa unavyoniona sina hamsini nyeusi.
Ah, yaani wewe kumbe unafanya kama mimi nimekuzaa au unafikiri mimi ndugu yako tumezaliwa tumbo moja eh? Manake naona unanipanda kichwani sasa, sio wifi tena. Wewe umekuwa mwizi. Unaingia ndani mwangu unachukua kitu changu bila ridhaa yangu. Nisikize, naomba hiyo hela mama mkubwa.
Kwani wewe si nilikuomba hela ukasema una hela? Eh? Sasa nimekukomesha. Nimechomoa betri. Kama ulikuwa una hela, alafu unasema una hela, kitu gani? Na mimi nimekuonyesha kama mimi pia mtoto wa mjini na pia nayaweza.
Jamani, sasa kukupa hela lazima. Kukupa hela sheria. Wewe nisikilize wewe. Alokubebesha mzigo mwambie akutue. Mimi unikome, sijakubebesha mimi hiyo mimba. Huyo Punyeto asiniletee gharika. Punyeto! Punye! We Punyeto!
Maiwi, njoo taratibu. Tena uje na akili timamu. Hapo ukija na mapana na yakata na shone ya bwanga, na ukija na marefu na yakata na shone ya blausi. Wewe unijui vizuri eh? Maiwi, njoo taratibu.
Unanichekesha kweli yani.
Kwenye kafara yangu ya Jumamosi nitakutoa kafara wewe, nakwambia. Naona kabisa unanijia maongoni, unataka kunijia pupa.
Yaani wewe nikikupeleka polisi akili itakukaa sawa. Maanake kitendo cha kufungua mlango wa mtu mwenyewe hayupo kwanza ni kesi ya wizi. Yaani wewe siku yako moja. Yaani siku hii utakuja kunijua rangi zangu na kwambia mwangalie na bwanga lake, watu wanashona barakoa daa nzima. Kwenda huko.
Fanya kunigusa fyaka. Hey, na kijusi hapa. Utaenda kunilipa polisi, ndo nakwambia.
Najua na hicho ndo unachokitaka na sikugusi ng'o.
Huu ndo kama mtaji. Sasa wewe ulikuwa hujui?
Mtaji gani? Ovyo.
Choma zako nifushe zangu.
Mwangalie mwizi huyo.
Jiangalie mwenyewe, mbozo mkubwa.
Mwizi wewe, nitakuja nikudukua na hilo tumbo lako, sitajali nini wala nini ovyo.
Subutu uguse kiumbe changu cha tumboni. Ha, utanijua vizuri. Utajua kati tofauti ya kocha na mchezaji.
Hebu naomba uingie ndani mwako, mwepushe shetani, nitakuumiza. Hey.
Wewe sitaki unifuatilie. Ni ulenga wewe. Tena sogea nitakumwagia maji ya maji mimi. Kiukweli hayo yalozungumzika hapa mimi nimeyasikia, lakini sitaki kuyaelewa. Mimi na kiumbe chenu siwezi kwenda popote.
Usipoelewa, ukielewa umekaribia kujifungua, unatakiwa uende kwenu. Watu wote wanaokaribiaga kujifungua wanaendaga makwao, wanaenda kukandwa maji. Mambo ya kukandwa maji yako very important. Sijui unanielewa. Alafu na mimi niko busy na kazi zangu. Kwa hiyo inabidi uende kwenu. Huyu anaenda kazini, nani atakuangalia hapa madam?
We kibudu, nimeshasema aliyenitwika ndio atakayenitua. Hiki kijusi aliyenipea ni huyu mdogo wako. Mdogo wako ndio atakayenikanda. Siwezi kutoka hapa mguu moto mguu jivu nikaenda kijijini. Usichokielewa nini?
Umesikia eh?
Mamkali anachoongea sisteri hapo cha kweli. Shaelewa hiyo. Mimi hapa muda wote niko kazini. Na muda wote kwa mishemishe zake. Sana sita kuguza nani?
Na sio tu kumuuguza. Mtu ameshafikia hatua ya mwisho, lolote linaweza kutokea. Mambo ya kukandana kandana maji mi siwezi. Hivyo vitu vingine vinataka msubirini kwanza, mimi naongea na watu bwana. Madeni muda wote. Unanisikia wewe? Naomba uongee na mwanamke wako.
Siendi popote, nitajifungulia hapa hapa na mtoto wangu atalelewa hapa hapa.
Ah, basi sawa ndugu wangu, kwa sababu wewe mwenyewe umeshasema mwanaume wako atakukanda maji. We baba, unaweza kukanda mwanamke maji alojifungua? Eh? Ndio hivyo inabidi ujifunze.
Utaweza tu. Yaani wewe utaweza tu. Kama uliweza kunijaza, basi ndio utaweza kunijazua.
Tumbo limeshuka ili muda wote unajifungua wewe.
Wifi. Ish, jamani, maiwe uchungu.
Bwana we.
Uchungu, maiwe uchungu jamani.
Nani kuwa nani kuwa na heshima bwana.
Unashika hapo kwenye ngoja ngoja wifi, unashika kwenye kiuno unagusa.
Wapi?
Ui jamani, kwenye kiuno mgongo.
Emsubi mama ya. Emsubi basi kwanza jamani.
Uchungu.
Kaite bajaji, kaite bajaji, kaite.
Uchungu. Kachukua bada bada, chukua chukua, mwite bada bada bajaji.
Boda boda ya nini bajaji? Pole.
Maiwe nishika kiuno. Nishika kiuno maiwe.
Jamani sasa hizi kaeka mbona uchungu wenyewe basi ala naza.
Mama uchungu maiwe.
Basi msubiri.
Unazaa baba. Maiwe nazaa hapa kwenye kizingiti cha mlango.
Uwe auzai ma. We Punyeto. Punye.
Basi mpigie boda boda maiwe.
Sasa hivyo vibao kweli uchungu utakuja kunitoa roho jamani. We Punyeto.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga.
Punga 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 sese, kaleta leta bala punga sese, wega faka wasta punga sese, we jamani punga nawe noso punga.